Afya ya uke ni kipengele muhimu katika afya ya uzazi wa mwanamke. Uke una mfumo wa asili wa kujisafisha kupitia kutokwa na ute maalum, lakini ute huo ukibadilika rangi, harufu au kiasi, au ukiambatana na kuwashwa, kuna uwezekano wa kuwepo kwa tatizo la kiafya. Wanawake wengi hupitia hali ya kuwashwa ukeni au kutokwa na uchafu usio wa kawaida angalau mara moja katika maisha yao. Hii inaweza kusababishwa na maambukizi ya matatizo ya homa au hata matumizi ya vitu vya usafi visivyo rafiki kwa uke. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Hebu tuanze kuona dalili za kuwashwa na kutoa uchafu ukeni. Mara nyingi dalili hizi huonekana kwa urahisi, lakini ni muhimu kuzitambua vizuri ili kutofautisha kati ya hali ya kawaida na isiyo ya kawaida. Dalili za kawaida ni pamoja na kuwashwa ukeni sehemu ya nje ya uke, yani vulva, kutokwa na uchafu wa rangi isiyo ya kawaida, nyeupe, nzito kama jibini, kijani, njano au kijivu, harufu mbaya hasa kama ya samaki, maumivu wakati wa kukojoa, maumivu wakati wa kujamiiana, kuvimba kwa sehemu za siri au kutokwa na damu isiyo ya hedhi baada ya tendo la ndoa. Sababu za kuwashwa na kutoa uchafu. Kwanza, maambukizi ya fungus, yani candidiasis. Husababishwa na fungus aitwaye Candida albicans. Dalili hii hupelekea kuwashwa sana, uchafu mweupe mzito kama jibini, maumivu wakati wa kujamiiana. Lakini pia maambukizi ya bakteria, bacteria vaginosis. Dalili yake ni utoaji wa uchafu wa kijivu au mwepesi, harufu kali kama ya shombo ya samaki. Tatu ni magonjwa ya zinaa, mfano trichomoniasis, gonorrhea, chlamydia na herpes simplex virus. Hii huambatana na utoaji wa uchafu wa kijani au njano, maumivu wakati wa kukojoa au vidonda ukeni. Mwitikio wa mzio, yani allergy. Sabuni mfano, lakini pia kuna mafuta ya kupaka sehemu za siri au pedi zenye kemikali huweza kupelekea hali hii. Mabadiliko ya homoni, kipindi cha hedhi, ujauzito au kukaribia kukoma kwa hedhi. Kutotunza usafi, yani kutokuwa msafi, kukaa na chupi yenye unyevu unyevu, kutobadilisha chupi au pamba kwa muda mrefu huweza kupelekea hali hii. Kansa mlango wa kizazi. Uchafu wenye harufu kali na damu usio na wa kawaida unaweza kuwa ishara ya saratani. Jinsi ya kujikinga na tatizo hili. Kwanza, tumia chupi safi na za pamba. Epuka kutumia sabuni kali, dawa za kusafisha uke. Lakini pia weka usafi kwa njia ya maji safi na vuguvugu. Tumia pedi zisizo na harufu kali. Epuka nguo za ndani zenye kubana sana. Fanya uchunguzi wa afya wa mara kwa mara. Epuka kubadilisha wapenzi mara kwa mara. Tumia kondom kujikinga wakati wa kujamiiana. Lini utafute msaada wa daktari? Mwone daktari mara tu unapo dalili zifuatazo, mfano kuwashwa kwa zaidi ya siku 3, utoaji wa uchafu wenye harufu kali, maambukizi wakati wa kukojoa na maumivu makali wakati wa kukojoa au kujamiiana, kuhisi uwezekano wa kuambukizwa magonjwa ya zinaa. Dawa hazifanyi kazi na hali huendelea, yaani kama umetumia dawa fulani lakini bado haifanyi kazi. Uke kutoa uchafu na kuwashwa si hali ya kupuuza. Kutambua tofauti kati ya hali ya kawaida na isiyo ya kawaida ni hatua ya kwanza ya kujilinda. Elimu kuhusu afya ya uke ni silaha muhimu kwa wanawake wote.
Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakia siku njema na Mungu akubariki. Tukutane katika mada ijayo.